Kuona leo umetupigia pigo za mbali mbali huko.
Unajua ni siku za katikati hapa nilimisi Warabuni sana.
Na ndio maana ukaona
Naona leo sasa ndugu yangu umeamua ujichafue.
ndio maisha halisi. Sasa ni kawaida.
Sasa hii shughuli gani hapo unafanya hapa?
Hapa nipo natafuta mkaa na choma
No.
ya Watanzania. Ndio maisha halisi tunayoishi.
Sasa wewe hapo kweli sina cha kukusaidia.
Ila hapa hapa nipo natafuta nani mkaa. Sasa kusipokuwa na mkaa unafikiri utakula nini?
Kweli hapa.
Mimi
Vipi mwanangu baba?
we niambie. Mimi niko hapa. Nilikuwa naandaa mkaa.
Alafu sasa hivi nahisi kama draft zimekuwa mbili mbili. Ni kwa nini?
Kweli imekuwa nyingi sana. Okay. Ulikuwa unawazaje?
Hapana. Hili swala ndio tulifanyia kazi kwa wepesi sana. Kama draft zimekuwa mbili mbili, ina maana inalazimika tuvunje draft tubakie na draft moja. Na kama tutakuwa tumevunja draft moja, ina maana hatutapata tabu.
Nilikuwa sina wazo tofauti na hiyo.
Basi sawa. Mimi nimepita tu, kuna mtu nilikuwa naenda kumwangalia pale. Nafikiri nitakuona. Mimi kuna mtu nilikuwa naenda kumwangalia pale. Nitapitia hapa.
Okay, haina noma, ila leo sijakuelewa.
Yaani wewe huwezi kuelewa.
Sijakuelewa. Ila kwa baadaye.
Utanielewa tu.
Sio lazima.
Ya kwa sababu nimekwambia nimemisi sana maisha ya Warabuni.
Hivi ndio.
Yaani sasa hapo umenifanya nirudi. Yaani wakati unajua nikivaa hivi nakumbuka wakati niko Warabuni.
Haya.
Unaona, maana mimi nyumbani, yani kule Warabuni nyumbani, mimi nilikuwa naishi hapa na Osama alikuwa anaishi hapa.
Nilifanya.
Yaani mimi na Osama tulikuwa tunaishi mdomo na pua.
Wasalimie.
Sawa?
Utanikuta?
Hamna shida.
Vinaendana.
Haya bwana.
Ila nenda unaangalia. Nenda hilo uangalie.
Haya bwana. Nafikiri.
Haya poa.